As I told you katika previous video nimekwambia kwamba ninarudi kwa ajili ya kukuelezea kwamba Diamond na Alikiba hawana bifu la aina yoyote, and of course nitakwambia pia kwa nini nasema kwamba Diamond na Alikiba hawana bifu ya aina yoyote isipokuwa wamekuwa wakicheza na akili za watu. First of all, nataka utambue kwamba Diamond Platnumz ni mfanyabiashara. Apart from kuwa yeye ni musician, lakini mziki ndio biashara yake ambayo amekuwa akifanya. Na katika biashara yoyote ile lazima kuwe na strategies kama ambavyo mwenyewe ametoka kumention pia kwamba lazima uwe na mikakati yako ambayo itafanya biashara yako kuweza kwenda mjini, watu waweze kuipenda, watu waifuatilie, na kama ni unauza bidhaa basi watu waweze kununua. Of course Diamond Platnumz kwa sasa hivi soko lake kubwa linategemea mainstream, linategemea digital, linategemea pia hizo streams huko katika Boomplay na sehemu nyinginezo. Sasa ili aweze kufika kote huko na aweze kufanikiwa kwa namba nyingi zaidi, kwa sababu jinsi anavyozidi kupata namba kubwa ndivyo ambavyo anapata pesa nyingi, yani maokoto yanakuwa ya kumwaga. Kwa hiyo ni lazima ahakikishe kwamba anapata wasikilizaji wengi. Anawapataje? Sasa ndio tunakuja katika bifu lake na Alikiba. Nikukumbushe kwamba bifu la Alikiba na Diamond halijawahi kupoa wala kuisha tangu anaanza mziki. Alikiba of course mwanzo walikuwa washikaji kidogo, unajua. Kuna picha ambayo let me show you something. Kuna hii picha ambayo Mwijaku amepost hapa ikimuonesha Alikiba na Diamond Platnumz way back wakiwa wako pamoja. And of course hii inasemekana kwamba ilikuwa ni studio. Walikuwa studio na wanafanya mambo, yani wanafanya kazi. Sasa kilichokuja kutokea ni kwamba Alikiba hapa alikuwa ni bonge moja la superstar, wakati Diamond alikuwa ndio kwanza anachipukia. So Diamond mwenyewe alikuwa na bow down kwa Alikiba, yani anamuona ni bonge moja la star, yani unajua kukaa karibu na Alikiba ilikuwa ni sifa. Sasa Mwijaku yeye ametoa maoni yake baada ya hili swala, akasema mfalme ulifanya makosa sana kumshika mkono huyu mtu, ulipaswa usimsaidie na kumleta kwenye Bongo Flava, ungemwacha imbe taarabu kama alivyozoea hapa, pumbavu. So Mwijaku ameyazungumza haya baada ya hii sakata ile la bifu ama inayosemekana kwamba ni bifu la Diamond na Alikiba kuwa linaendelea. Sasa baada ya haya yote mtaelewa kwamba kumbe Diamond na Alikiba washawahi kuwa karibu. Let me show you something else ili uweze kuelewa kwamba kwa nini nasema Diamond Platnumz na Alikiba hawana bifu.
Money on top of me, money on top of her. Shawty fuck on me.
Gigy Money tulimuona kwenye show ya Alikiba, alafu tukajua design kama Diamond atakuwa amemtema hivi, kwa sababu Diamond waga na wivu, hapendi wewe ukiwa rafiki yake alafu uende tena kwa watu wengine, hasa hao watu wakiwa ni maadui zake. Lakini juzi tumemwona Gigy Money kwenye event ya S2 Kids anaruka majoka sana, yuko na Diamond Platnumz hapo kama unaweza kuona vibe kama lote. Sasa mambo mengi yaliyotokea kwenye hii show, I mean, kwenye hii event ya S2 Kids yamekuja kutuhakikishia kwamba Diamond Platnumz hana beef la aina yoyote ile na Alikiba.
Toka ndeti pesa.
Mmeona hii nguo ama hii outfit ambayo Diamond ameivaa, amevaa crop top ambayo ni kizibao fulani hivi, alafu akavaa bonge moja la jeans. So this means kwamba video yote utakayoiona akiwa amevaa hii outfit, that means kwamba ni video mpya. Sasa wacha tumsikilize katika interview yake moja ambayo ameulizwa kwamba inakuwaje mbona unatupiana maneno na Alikiba, manake kuna maneno ambayo yalitembea tembea hapo katikati hapo, yani Alikiba na Diamond wamerushiana maneno katika previous video nimezungumza hii.
Serious to me, it's not serious. Tunacharuana, ile game ilikuwa imelala sana. Lazima, lakini nothing serious to me. It's not.
So Diamond Platnumz mmemsikia alichosema, tunacharuana lakini hakuna kitu ambacho kiko serious, anajaribu kuchangamsha tu game. Kwa hiyo mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kutokea baina yake na Alikiba, hakuna chochote kile ambacho kiko serious kihivyo kama ambavyo nyinyi mnafikiria. Sasa katika huu usiku wa S2 Kids unajua kilichotokea? Lugha kidogo kidogo hapa lugha sio nzuri, lakini kwa sababu nyinyi ni vijana wenzangu, acheni niachie hii video na lugha yake hivyo.
Acha usenge, acha usenge. No, acha usenge. Acha usenge bana. Acha usenge. Acha usenge. Ah, kuma mama, acha usenge.
So huyo ambaye mnamuona hapo anayekataa kudandiwa na Diamond Platnumz karibu sana na kaka yake. Yani sio kwamba watu ambao wamekutana kutana tu, no, ni watu ambao wako karibu mno sana, ni watu ambao wanaishi. Kwa hiyo inawezekana fika kabisa hata pale wakati hiyo video inachukuliwa usikute hata Alikiba alikuwepo. Lakini pia baada ya kutoka Alikiba kuweza kuzinguana ama Diamond kuweza kufanya hiyo clip video na mdogo wake Alikiba, nafikiri utakuwa umenielewa jamani, au sio?
Mange Kimambi amekuwaga ni anashadadia sana bifu la Diamond Platnumz pamoja na Ali Kiba, lakini kwenye hii situation kidogo amebaki dilema, na of course kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti. Yeye ameandikaje? Sikutaka kuingilia huu ugomvi leo maana nilikuwa busy na umbea wa Diva, lakini baada ya Diamond kuweza kumtumia Amina kutafuta kutrendi imebidi niseme neno. Wewe okay, ametumia neno sio zuri, akasema kwamba mkome Amina kama ulivyokoma Titi, unataka kumharibia msichana watu maisha yake kwa kutafuta kiki. Unadhani Amina ni kama hao kina Paula? Jamani, ameandika lugha ngumu kweli humu. Mnaowafunua dash dash wao na mama zao. Uwe unaangalia na wanawake wa kuwachafua nyau wewe, huone hata huruma kumharibia heshima yake mwanamke anayejiheshimu. Hivi unajua kuwa umemtia doa yule mwanamke? Do you realize that? Yule msichana wa watu anajitunza, anajistiri, leo eti umtaje kwenye ujinga wenu. Of course watu hawawezi kukuamini, ila still jina lake linachafuka. Guys, ni hivi, sio tu kwamba Amina hajawahi kudili na huyo, okay, na huyo Diamond anayesubiri ku-OD, ila ni hivi jamani, anajua hiyo maana ya ku-OD, hebu atuambie hapa. Okay, sasa anaelewa kusema kwamba ila ni hivi, Amina hajawahi hata kumuona live, yani hajawahi hata kumtia machoni kwa mbali. Wewe Diamond huwezi na hutokaa kupata mwanamke kama Amina. Utapata hao hao wanawake wasiojielewa. Mwanamke anayetoka na wewe hajielewi wala hajithamini. Na kurudia, ukome tena umkome Amina kama ulivyojikoma mwenyewe. Hayo ni maneno Mange Kimambi yaliyozungumzwa kwa hasira kweli kweli. Lakini pia kuna kitu kingine anasemaje? Nyie pumbavu, mnachukiana au hamchukiani? Mnajua mnatuchanganya machawa. Weomi ndo umenichanganya kabisa. Wewe si ndo? Okay, Mange jamani. Anasema leo kwamba kuna jamani hizi skendo nyingine hapa kiukweli hazitamkiki. Kwa hiyo mniwie radhi na kama mtakuwa mnaona maandishi anyway. Sasa anasema kwamba leo mmepatana vipi? Na ukilishwa tena sumu hatukuombei dua wala nini. So Mange amepanic sana baada ya Diamond pamoja na ndugu zake hao kupatana. Amepanic mno. Kuna hii ya mwisho anasema kwamba hii video naona kama Dai ndio ametaka nitumiwe mimi kwanza ili niweze ili niumie roho. Imekuwaje mimi ndo nipewe kazi ya kuposti Instagram na kusambaza? Wambea wote hakuwaona hadi wanitumie mimi wa kwanza. Hii Dai amefanya yeye mwenyewe. Da, mpaka Abdul Kiba ndani. Nyie fisi nyie, gombaneni bwana. Hata mtoane roho siingilii tena. Watu wenyewe hamjielewi, mnapatana out of nowhere tu, machawa tukale wapi? So Mange bwana ameonyesha hasira zake wazi wazi kwamba kwa nini mpatane? Why? Lakini posti yake ya mwisho kuhusiana na Diamond Platnumz ameendelea kuweka chuki zake, japo hizi chuki huenda zikawa ni za mtandaoni tu. Anasema kwamba ni Zuchu nikukute kwenye app nikiamka. Jamani, kuna bonge la story. Mnaona hizo video za kina Dai nimeposti? Hapo ilikuwa ni nyumbani kwa Dai na kilichotokea behind the scene is shocking. Mtaacha midomo wazi. So wale wa Mbeya ambao mnataka kujua kilichomkuta pia Zuchu, Bi Zuchu, fanyeni muwahi kwenye app hapa, hamtapata kitu. Kwa hiyo nendeni mkamsupport kubwa la maadui, kubwa la umbea huko kwenye app yake. Lakini kuhusiana na Diamond na Alikiba pamoja na Ommy Dimpoz, statement za Mange Kimambi akiwa kama ni big hater wa Diamond Platnumz, ndivyo hivyo ambavyo ameweza kuzungumza kwenye ukurasa wake wa Instagram. So mpaka hapo mimi nafikiri guys mtakuwa mmeelewa kwamba hakuna cha bifu wala nini. Diamond na Alikiba wanataniana, na ndio maana umeona pia Diamond na Abdukiba wako pamoja. Tujaribu kupita kwenye ukurasa wa Diamond Platnumz ili tuweze kuona kwenye Insta story yake ameposti nini. Maana yake Insta story ya Diamond of course haipoi jamani, yani haipoi, yani haipoi sasa. Unaona mambo haya? Yaani hapo ni mwendo wa kupromote kazi zake yani, unajua. Okay. Okay, so guys, mambo ndo kama hayo. Aliposti mwenyewe hii video kumbe pia ya Abdukiba pamoja na yeye. Sawa? So guys, mimi mpaka hapo nafikiri sina la ziada jamani?
Kuhusiana na kutarget soko la nje, hasa wanavyoiona enjoy, watu wanakosoa, lakini wewe unajua nini ulikuwa unafanya. Unawaambiaje kwenye hilo?
Unajua mashabiki wetu wa nyumbani wanapenda sana tukitoa nyimbo zenye maneno ya kuzungumza ambayo watayatumia either kwenye party au kwenye mahusiano.
Sawa.
Mfano, kuna kipindi Jay Melody alitoa nyimbo yake ya piano, wakamshambulia, nyimbo yake ilikuwa nzuri. Kwa akamkatisha tamaa, wacha wasanii wajaribu jaribu. Unajua muziki huu, kuna nyimbo nyingine ya kuna wakati unaweza kuona nyimbo inapendwa sana ukashangaa nyimbo kwa nini inapendwa?
So kila nchi ina soko lake na lakini tukasema.
Okay. Basi sawa. Kwa hiyo guys, habari ndo hiyo na mambo ambayo yamekuwa yakiendelea huko kwenye social media ndo kama hayo. Make sure unabaki na sisi, yani stick na sisi kwa sababu tunakuletea update zote mpya mjini, yani ule umbea wa ndani kabisa wa chini ya carpet wa nyuma ya pazia wote utaupata hapa The Third TV. Bye bye.